Ibn Rajab al-Hanbali katika Fadlu Ilmi Salaf, kitabu ambacho amekiandika, atuambia afdalul ulumi, elimu bora fi tafsiri al-Qur'an wa maani hadithi, katika kufasiri Qur'an na kufahamu maana mbalimbali za hadithi za dini za sunna, hadithi za Bwana Mtume. Ma kana maathura, ni yale yale tu ambayo ni maathura anman anis sahaba watabi'in wa atba'i au watabi'in. Hakuishi hapo, ila an yantahiya ila zamani a'immati al-islami al-mashhurin al-muqtada bihi. Kumbe bila shaka elimu sahihi ni ile ile maadhura ani sahaba, ila ubadili mpata kwa nani, kwa tafsiri ipi ya Qur'an au hadithi ambayo imekupa tafsiri wewe. Sasa jamani, tunasoma majina ya Ahlul Badri hapa, moja huo ni uchawi, kama uchawi hakuna dua hiyo. Kwa hiyo tumeona katika mambo ya ruqa watu pia wanaingizia ubadili zao, wanasema kwamba tunatawasali kupitia majina ya hawa masahaba. Kalla hasha, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo bila shaka huo ni uchawi unaofanya, lakini sio hivyo tu, albadili hiyo ni ushirikina ndani yake. Wenyewe wamekusanya katika mabadiliko hayo, suwe na chungu kipya, suwe na mashariti yote kama kutoka kienyeji, kama tandiko. Haya, chungu kipya, tafuta sijui wewe, tafuta nini, wanasema tafuta mahindi, maharagwe, lakini pia sindano 7. Tunaenda kushona nguo huko cherehani au tunaenda kufanya nini? Ndio sindano 7. Tafuta hizo 7, lakini pia tafuta ndimu 7. Ukifungua kitabu chao, jamaa mmoja kaandika, anaandika pale, anasema dua ya Ahlul Bait, kisha akaandika upanga wa moto, kaweka pale risasi kwamba eti upanga mmoja mkali sana. Kwa haya mambo bila kuyatolea tahadhari hayatokoma na yatakoma kidogo kidogo kadiri vile ahlul ilmi hawa wanazuoni wetu watakapotunabaisha lengo nini, tuzinduke ya kwamba huo ni utapeli na hiyo ni khadaa na hiyo ni dhulma na hiyo ni shirki. La shaka kwamba hiyo ni sihiri, lakini ikapewa jina la dua. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, fa hadhihi musiba. Yani kama unafanya ubadili mchele, leteni unga, leteni si maharagwe, leteni nini, sindano 7, leteni kisu kipya. Eti kumbe baada hapo lungu kubwa linatengenezwa, linaanza kupashwa moto mkali, weka mule mandimu yale, haya chukua ndimu moja kata na kiwembe na kata, sindano ipapi inadungwa, chomekwa, ya pili, ya tatu. Baada hapo ni chungu unaenda kakivunje njia panda huko. Lakini pia kuna kitambaa cheusi cha kuwekea mavi ya nini, mavi ya huyu mbuzi mwenyewe, vile vimungu vyake vile 75. Jamaa anaeleza kule pasi na aibu wala haya. Sasa tunasema kumbe elimu bora, anasema Ibn Rajab al-Hanbali ya kwamba elimu bora maakana maathura an sahaba na kina nani na matabiina waliofuata baada yao, na hii inakwenda ila ayantahia ila zaman aimma al-islami al-mashhurin al-muqtadati, ambao sio wengine ni Imam Malik, Abu Hanifa, mpaka kufika zama zao hizo. Maimamu hawa ambao ni mashuhuri tunawafahamu na ni wenye kuigwa. Watu wengi, kuna madhhabu Shafi, Imam Hanbali, wakaenda katika madhahibu hizo. Almuhimu tumeona kwa wazi ya kwamba kumbe bila shaka hii ni hadaa. Kwa hiyo ni lazima watu wa sampuli hii watanabaishwe na wavunjwe vunjwe na tuwaeleze kinagaubaga pasi na kulegeza uso kwamba hayo wanayofanya sio dua la ubadili, isipokuwa ubadili hiyo ni uchawi, na bila shaka kama utakufa katika hali hiyo pasi na kufanya toba, fa anta min alkhasirin, kwa kauli ya Allah, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Ya billah, Allah tukinge na hizi hali. Kwa hiyo ndugu zetu wa Bora, hapa tumekaa kidogo kwenye kutoa talabu ya kwamba hakuna dua inayoitwa Al-Qadr. Juzi tumepata hapa klipu ya jamaa, kuna watu walikuwa wanamsomea ndugu.
Yetu bora katika shehe wakubwa wafanya kazi kubwa ya dawa katika Tanzania hii ya kupeleka hujaji Makka. Sasa wamekaa shuyukhu, sijui shuyukhu gani kadhiba, wanamfanyia kisomo ama ameswali kile tukio. Mwisho wa siku shehe akafanyaje? Akapata kweli ajali, akapata na ajali rahimahullah, Allah mrehemu shehe huyu pale kuteleza, Allah msahilishie. Lakini tunasema kwamba mwenyewe yuko hai anasema katika klipu yake kwamba mimi kuna watu wamenikalia katika taasisi wakaniangamiza, wananifanyia bali na klipu zimeelea, watu wanafanya wazi. Sasa anasema hiyo dini ni gani? Ayuha sufia, ewe ni tarika hiyo, tarika gani ya kufundisha uanze kumkaanga mtu kwenye chungu na kuanza kuchukua sindano na kuchukua manyakanyaka gani? Dini hiyo ya nani? Fa alaina, ni juu yetu kurejea katika salaf ahlu sunna wal jamaa, ala wahia manhaji as-salaf salih, vile ambavyo walivyokuwa sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, lakini pia vile vile walivyokuwa tabi'in, lakini pia vile vile waliofuata, wanasema Mtume zile karne bora tatu, karne bora tatu ambazo hakukuwa na ujinga ujinga kama huu, wala hakukuwa na jambo la kuwa kwamba jamani kuna mtu wa bidaa. Hakukuwa karne hizo kwamba kuna mtu wa bidaa akajificha hapo za masahaba. Nani ndio mtu wa bidaa? Kwa hakupatikana sababu bidaa, kwa sababu hawakuwepo watu wote wako katika kufuata nini? Tibaa sunna, yani ambayo inateremka kutoka kwa Allah alwahyi. Falidhalika, baada ya hizi zama mkorogo ukaanza mpaka kufika miaka hii ya 700 500 watu huko wakaanza kuzua mambo yao ya kufatimia katika daula hizo, kuzua maulidi, mambo gani, mambo sio ya alqadri gani. Falidhalika alqadri alikuwa ndugu zetu, ni lazima wale ambao kama wanaendana kwa hao wataalamu, habari yao ishawafikia wale wanaokwenda kwa watu kuwafanyia albadri. Na juzi aliingia mama mmoja hapo, aliingia mama mmoja anataka mimi nimsomee mtu wake kamdhulumu, nimsomee albadri, yani nipige kitu. Fa inna lillahi wa inna, ndo hali ambazo zipo katika jamii. Mama anifuata, kuna mtu kanidhulumu, kama ile haki yangu nipigie bwana, nipe vitu hivyo. Sasa sema mama ile inakuwaje tena, lakini nikusomee mtu maji angalie na afe. Tumepata nini hapa somo kwamba kumbe hizi ndio tamaduni ambazo zimezoeleka katika miji yetu, na ndio hali iliyopo.